Kwa namna pekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikushukuru kwa mara ya pili kwa sababu mimi uliniamini mwanzo. Kabla hapa mimi nilikuwa meneja wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ni mkubwa sana. Ukikuta mtu anapelekwa Morogoro, maana yake serikali inakuwa imeshamwamini vya kutosha. Hawa watu unaona hapa ni wananchi wa Tunduru kusini na kaskazini. Ninaomba nikuhakikishie wananchi hawa wanaenda kukupa kura nyingi ambazo hazitapotea. Na sababu zipo, mimi nitakwambia chache, sababu ni nyingi lakini mimi nitazisema chache. Tumeletewa jumla ya shilingi bilioni 35 toka umeingia madarakani, fedha ambazo zimekuwa zikitumika kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto za elimu, afya, barabara, umeme na mambo mengine. Lakini kwa nini wananchi wa Tunduru watakuchagua kwa kura nyingi? Amegusia hapa dada yangu, kuna kitu ambacho umekifanya Tunduru ambacho kwa kanda ya kusini hakijawahi kufanyika. Tunduru kipo, na naamini hata maeneo mengine ya nchi hii hicho kitu hakijafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeleta mradi wa umeme wa shilingi bilioni 150. Mradi ule Mheshimiwa Mwenyekiti umeonyesha maajabu. Kama kuna maajabu ambayo watu wanataka kuja kuyaona waje Tunduru. Nataka nikufafanulie kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Tunduru hivi tunavyoongea leo, matumizi yetu ya umeme ni megawati 4.2. Lakini sisi umetujengea kituo chenye ukubwa wa megawati 120. Maana yake ni nini? Ukichukua 120 ukatoa megawati 4, tunabakiwa na megawati 16 zitakuwa hazitumiki. Maana yake ni kwamba hii megawati 116 tunategemea watu wa Tunduru kutumia umeme ule kwa zaidi ya miaka 50 bila kuongeza umeme, kiwango cha umeme kwenye wilaya hii. Jambo hili ni kubwa, wananchi watakupigia kura kwa sababu ya mambo haya. Mradi ule unakwenda kujenga kilomita 214 kutoka Songea kuja hapa, na una hizo transformer mbili zenye ukubwa wa megawati 120. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tunduru ni sehemu ya mkoa wa Ruvuma. Umetufanyia kitu ambacho hatutakisahau na utaandikwa kwenye kitabu cha historia cha wilaya hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetuletea sisi mgombea mwenza aliyezaliwa Ruvuma. Maana yake ni kwamba tunakwenda kupata makamu wa rais kutoka ndani ya huu mkoa, sio jambo dogo. Hii nchi na watu wengi, mpaka ukaamua kuja kumteua yule mtu ni jambo la busara, na sisi tunakushukuru mno, kwa sababu maana yake ni kwamba tukiwa na changamoto sitakwenda Ruvuma, Songea tu mara moja, kila kitu kimeisha, utapata habari. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuonyesha kwamba una dhamira ya kutaka kuifungua Tunduru, umefanya kitu kingine ambacho unaenda pia kuingia kwenye historia. Mwenyekiti, kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka huu umeingiza barabara ambayo ilikuwa ni kikwazo cha miaka yote. Barabara inaanzia hapa Mlingoti, inapita Nalasi, Mchoteka, inaenda kutokea Mtwara Pachani. Barabara yenye urefu wa kilomita 350. Si jambo dogo. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti umekuwa ukiyafanya kwa sababu una dhamira njema na watu wa Tunduru. Tunakushukuru mno, sisi tunakupenda kwa sababu mapenzi haya umeanzisha wewe. Jambo jingine ambalo pengine mtu anaweza akaliona dogo, lakini kwangu mimi na wananchi hao wa Tunduru sisi tunaliona kubwa mno. Mwenyekiti, mwaka jana tarehe 29 na ile ni tarehe 22 ya mwezi wa 9, mwaka jana tarehe 26 ya mwezi wa 9 ulikuwa hapa na ulilala hapa, na safari umekuja hapa, hata mwaka haujatimia. Hajawahi kutokea rais wa namna hiyo, wala mwenyekiti wa chama akalala hapa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuhakikishie haya mambo tumekuwa tukiwaambia watu na kuwaelewesha kwamba ni nini unakifanya na wanaelewa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru tena. Mambo uliyoyafanya ni mengi, lakini muda hautoshi. Nakushukuru sana kwa kuniamini, kunipa hii nafasi, lakini uliniamini kunipa nafasi ya meneja wa mkoa. Sikuwa mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno ninaomba niombe kura. Ndugu zangu wananchi, mama yetu tuko tunamlilia ni huyu, ameshafika hapa, tumhakikishie kwamba tutampa kura zote kwa kazi aliyoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wote, ili mambo yaende sawa, sisi